Nimeshawaambia, unapoingia kwenye chumba cha mtihani soma maswali hata matano. Baada ya nusu saa omba ruhusa, nenda chooni, na unapoenda chooni utamkuta saa Juma. Rudi, atatoka mwingine ataenda na maswali matano, ila kumbukeni hili swala ni la siri.
Mkuu, tayari mazingira ya kesho tumeweka sawa na wazazi wameshachangia kile kiasi cha pesa kufanikisha zoezi letu.
Wanafunzi, nendeni mkajiandae kuhusu swala la kesho. Sawa?
Sawa mwalimu.
Kazi yetu tumeshamaliza kwa kiasi kikubwa, na lazima shule yetu tufaulishe kwa wingi. Si unajua mkuu ametuahidi donge nono.
Jamila, mwenzio kusema ukweli naogopa. Tukikamatwa tunafanya udanganyifu. Na ninakumbuka mwaka jana kuna wanafunzi walifutiwa matokeo yao. Hawa walimu watatuponza.
Sasa tutafanyaje? Tukionekana sisi ndio tumetoa siri. Hata hivyo tukishafutiwa matokeo, ndoto zetu za kuwa watetezi zitapotea kabisa. Maana NECTA hawana mchezo.
Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Tumwambie baba ili yeye atoe taarifa NECTA kulizuia hili kabla tujafanya udanganyifu. Serikali inatumia gharama kubwa sana, ila tukiruhusu hili litokee, hata sisi hatuwezi kuja kuwa viongozi wazuri. Hata hivyo, taifa litazalisha wasomi wa kizazi cha wadanganyifu.
Ehe, wazo zuri. Akirudi tutamwambia.
Shikamoo baba.
Ba, mjambo.
Hatujambo. Baba, walimu wanatulazimisha tufanye udanganyifu kwenye chumba cha mitihani.
Namba ya NECTA ninayo. Ngoja niwapigie. Hapo ni Baraza la Mitihani la Tanzania. Naitwa Joseph Kivuyo. Nina taarifa kuhusu mtihani wa kesho.
Tukutegemea kama tunaweza kulifanikisha hili. Na huu ndio uzalendo.
Kila mmoja ana jukumu la kuzuia vitendo vya udanganyifu katika mitihani.
Kuzuia udanganyifu wa mitihani ni jukumu langu na lako pia.